E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Yo, yo, this is Chui, Next Level President. Niko na mtu mbaya.
Mtu mbadi.
Bibi hatari. Mimi naona sana bana your support, tunaongea vizuri kuhusu Next Level na sisi tuna appreciate sana kile unachokifanya.
Yeah.
So, one love, one family.
Very proud.
Nakubali.
Yeah, very proud.
Bunny boy.
Chui, mtu mbaya. The only one, the best artist in East Africa. Ah, kuna nadeki acheni. Acheni, mimi natamani nilale hapa hapa nizibie mpaka nife.
E bana, huyo ni mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy Chui akiwa na Mr Pimbi ndani ya studio za Next Level Music, na hii ni kwa mara ya kwanza kabisa Rayvanny kukutana ama kuonana ama kumuita Mr Pimbi ndani ya studio za Next Level Music. Mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy Chui anaonekana ni mwanamuziki mwenye tabasamu kweli kweli baada ya kumuita Mr Pimbi ndani ya studio yake, au sio? Lakini pia Mr Pimbi anaonekana anatabasamu kweli kweli baada ya kukutana na Rayvanny Vanny Boy wakiwa ndani ya studio. Mr Pimbi bwana, muda mwingi sana amekuwa akizungumza mambo mengi sana ya mwanamuziki Rayvanny, lakini pia Mr Pimbi anasema kwamba Rayvanny ndio mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kweli kweli kuliko wanamuziki wote ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na wengine wakasema kwamba Mr Pimbi amekuwa chawa wa Rayvanny, wengine wanasema kwamba Mr Pimbi anajipendekeza kwa Rayvanny, lakini kwa heshima ambazo Rayvanny amezifanya kwa Mr Pimbi ni heshima ambazo zimepongezwa na watu wengi sana. Na baada ya Mr Pimbi kuonekana akiwa ndani ya studio za Rayvanny, nimeona kuna comment pale ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao anasema kwamba da, kiukweli nimependezwa ama nimefurahishwa kweli kweli na kitendo ambacho mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy amekifanya kumuita Mr Pimbi ndani ya studio za Next Level Music. Na pia nimeona pale kuna comment ya Baba Levo anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Mr Pimbi amelifanya kuweza kukutana na mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy ndani ya studio za Next Level Music. Kama mnavyoona hapo, Rayvanny anaonekana kabisa na tabasamu kubwa kweli kweli baada ya kuonana ama kumuita Mr Pimbi ndani ya studio za Next Level Music. Lakini Mr Pimbi naye bwana anaonekana na tabasamu kubwa kweli kweli. Mr Pimbi anaonekana jinsi gani alimisi kuingia ndani ya studio za Next Level Music. Mambo yanazidi kunoga kweli kweli, ndo hivyo. Lakini nimeona hapa kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Fatuma anasema kwamba yuko Singida, anasema kwamba da, Mr Pimbi naona unafurahia kupata uchawa kwa Rayvanny. Mambo ni mengi sana ambayo watu wanazungumza kuhusu Mr Pimbi kuonekana kwenye studio za Rayvanny. Na nimeona hapa kuna comment hapa ya mwanamuziki Harmonize. Harmonize anasema kwamba da, kiukweli Mr Pimbi umepiga kelele nyingi sana kuhusu Rayvanny na hatimaye mwanamuziki Rayvanny ameona kazi yako Mr Pimbi, na ndio maana Rayvanny ameamua kukuita Mr Pimbi ndani ya studio za Next Level Music. Mr Pimbi bwana, muda mwingi sana amekuwa akizungumza busara nyingi sana. Mr Pimbi amekuwa akizungumza mambo mengi kuhusu wasanii na kazi zao, lakini pia Mr Pimbi amekuwa akiwajenga wasanii na kuwakosoa wasanii, na hatimaye Rayvanny ameamua kumsogeza Mr Pimbi ndani ya studio za Next Level Music. Naona kuna comment hapa, kuna comment hapa ya Juma Lokole. Juma Lokole anasema kwamba naona mwanamuziki Rayvanny amepata chawa. Hiyo ni comment ya Juma Lokole, anasema kwamba Rayvanny amepata chawa ambaye ni Mr Pimbi. Mambo ni mengi kweli kweli. Naona hapa pia kuna comment hapa ya Jamaa anaitwa Jackson. Jackson bwana anasema kwamba yuko Mwanza, anasema kwamba kiukweli nampongeza sana na ninamkubali sana Mr. Pimbi kwa busara zake ambazo muda mwingi sana amekuwa akizungumza kwa wasanii mbalimbali ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Na pia kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Bakari, anasema kwamba yuko Singida, anasema da, kiukweli nimependezwa ama nimefurahishwa kweli kweli kwa kitendo ambacho Rayvanny amekifanya cha kumuita Mr. Pimbi ndani ya studio za Next Level Music. Kama mnavyoona Rayvanny akiwa na tabasamu kweli kweli, lakini pia Mr. Pimbi akiwa na tabasamu kubwa kweli kweli ndani ya studio za Next Level Music. Mr. Pimbi bwana yeye kazi yake ni kuzungumza ukweli. Mr. Pimbi siku zote anamsifiaga Rayvanny kwamba Rayvanny ndio mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kweli kweli kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na mtazamaji unafahamu kabisa kwamba Mr. Pimbi yeye kila siku ni kuzungumza ukweli tu. Sasa Rayvanny anasema kwamba anapendaga sana yale madini ambayo Mr. Pimbi huwa anayatoa kila siku. Umeona? Na ukiangalia Mr. Pimbi bwana yeye anasema kwamba huwa anasifia msanii ama mwanamuziki ambaye anafanya vizuri. Rayvanny anasema kwamba anakubali sana madini ya Mr. Pimbi na ndio maana Rayvanny ameamua amuite Mr. Pimbi ndani ya studio za Next Level Music. Mr. Pimbi ameitwa na Rayvanny kwa sababu ya zile busara zake ambazo muda mwingi anazitoa. Kwa hiyo zile busara za Mr. Pimbi ndo zimemfanya Rayvanny kumuita Mr. Pimbi ndani ya studio za Next Level Music. Lakini pia mtazamaji, unaweza kuachia comment yako hapo chini, unazungumziaje kitendo ambacho amekifanya Rayvanny kumuita Mr. Pimbi ndani ya studio za Next Level Music, au sio? Na hii ni PTV Tanzania. Tumefurahi sana kumwona Rayvanny pamoja na Mr. Pimbi wakiwa ndani ya studio za Next Level Music, wakiwa na tabasamu kubwa kweli kweli. Mr. Pimbi haamini kwa bwana Mr. Pimbi haamini kabisa kwamba yuko ndani ya studio za Next Level Music. Lakini pia mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy Chui, Chui kama Chui haamini kabisa kwamba amekutana ama ameonana na Mr. Pimbi. Ndio maana unaona kabisa Rayvanny anatabasamu kubwa kweli kweli baada ya kukutana ama kuonana na Mr. Pimbi ndani ya studio za Next Level Music, au sio?
Yo, yo, this is Chui, Next Level President. Niko na mtu mbaya.
Mtu mbadi.
Bibi hatari. Mimi naona sana bana hiyo support, tunaongea vizuri kuhusu Next Level na sisi tuna appreciate sana kile unachokifanya.
Yeah.
So one love, one family.
Very proud.
Nakubali.
Yeah, very proud.
Bunny boy.
Chui, mtu mbaya. The only one, the best artist in East Africa. Ah, kuna dadeki acheni. Acheni, mimi natamani nilale hapa hapa nizibie mpaka nife.
Bana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?